Hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Na leo tunaenda kuangalia uhakiki wa ushairi. Tunaenda kuangalia jinsi ya kujibu maswali ya ushairi kwa wanafunzi wa kidato cha 4, lakini pia hata kwa wanafunzi wa kidato cha 6. Tunapozungumzia kuhakiki au kujibu maswali ya ushairi, maana tunakuwa tunadili na yale maswali ya max 20 au 15, lakini pia tunakuwa tunazungumzia maswala ya fasihi simulizi au fasihi kwa ujumla, ambao kumle ndani yake kuna fasihi simulizi na fasihi andishi. Lakini kama kawaida ndani ya video hii nitataja vocha, right? Nitakuwa nataja namba za vocha ambazo kama utaambatana nazo mwisho wa video hii utakuwa umejishindia vocha. Kama utakuwa mtu wa kwanza kuview hii video mpaka mwisho, basi utajishindia vocha. Lakini mbali na kujishindia hiyo vocha, unatakiwa pia uwe unasikiliza kile ambacho nakizungumza. Leo ninazungumzia swala la namna gani ya kujibu swali la ushairi unapokuwa umeingia kwenye mtihani wako. Kuna wanafunzi wengi ambao mwezi ujao wanaingia kwenye mtihani mwezi wa 11, lakini bado wana changamoto katika namna ya kulitako swali, right? Na mimi leo ndo nahitaji nidili na hili jambo. Kitu cha kwanza ambacho tunakitumia, ninatumia hiki kitabu ambacho kimetolewa na Baraza la Mitihani, ambacho kinaonesha mwanafunzi ambaye alilikabili swali la ushairi kwa uhakika na kwa uzuri, lakini pia inaonesha mwanafunzi ambaye alilifanya lile swali tofauti au vibaya. Na hapo ndo tutakapojifunza ni vitu gani ambavyo unatakiwa uvifanye unapolikuta swali, lakini pia hapo hapo tutatakiwa tujue ni vitu gani ambavyo unatakiwa uviepuke unapokutana na swali. Sasa hebu tusome kwanza kidogo maelezo haya ambayo yanatolewa hapa. Anakuambia ilikuwa ni swali la 10 mwaka 2020. Swali la 10 anakuambia ni uhakiki wa ushairi. Anasema hivi, swali hili lilitoka katika mada ya uhakiki. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima ujue kwamba swali la ushairi linatoka katika uhakiki wa kazi za fasihi, ambapo mle kuna kazi za fasihi ikiwemo ushairi, kuna kuwepo na riwaya pamoja na tamthilia. Kwa hiyo mada ilitoka katika kazi ya fasihi ambayo anakuambia uhakiki wa kazi za fasihi andishi. Anakuambia hivi katika mada hii, anakuambia katika mada ndogo ya uhakiki wa ushairi lililenga kupima tathmini. Maswali yanalenga kupima tathmini. Swali lilimtaka mtahiniwa kuthibitisha usemi usemao. Swali lilikuwa hivi, kauli za washairi ni nyenzo muhimu katika ujenzi wa jamii bora. Kitu cha kwanza unapotaka kujibu swali la ushairi lazima ulielewe swali vizuri. Usije ukachanganya kati ya yani usije ukachanganya yani swali, kwa sababu wanafunzi wengi wanalisoma swali mara moja. Sasa swali lilikuwa linauliza kauli za washairi ni nyenzo muhimu katika ujenzi wa jamii bora, right? Kwamba kauli mbalimbali tuseme ambazo zinatolewa na washairi ndizo nyenzo muhimu katika jamii bora. Sasa nakwambia hivi, kwa kutumia hoja tatu kwa kila kitabu kutoka katika diwani mbili ulizosoma, yani unajadili sasa hapo kwamba unabidi utoe kwa kutumia hoja tatu kwa kila diwani ulilosoma, unajibu hilo swali. Nakwambia lilikuwa na jumla ya alama 15, right? Lilikuwa na alama 15. Sasa hapa kuna maelezo mengi wanafunzi waliojibu, ambao hawakujibu na nini. Ngoja basi tutaje kwanza namba za kwanza kabisa za vocha yetu. Leo tunayo vocha ya Tigo. Tigo. Namba za kwanza nisikize kwa umakini, kama unaweza kuna simu ndogo unaweza kuweka. Namba ya kwanza ni 35 65, right? 35 65. Hiyo ndo namba za kwanza, 35 65. Tunaendelea kwamba sasa hapa tumeona kwamba mwanafunzi alitakiwa, swali lilikuwa linauliza kwamba kauli za washairi ni nyenzo muhimu katika ujenzi wa jamii bora kwa kutumia hoja tatu katika kila diwani jadili. Sawa? Sasa tunakuja sasa kuangalia, mimi sitoka hapa, nataka tuone jinsi ambavyo unatakiwa ulijibu hilo swali, vitu gani ambavyo unatakiwa uvifanye. Kumbuka hapa tukirudi hapa tukianzia hapa kwamba asilimia 65 ya watahiniwa walijibu swali hili, walifaulu kwa kiwango kizuri, kwani walionyesha uelewa wa kutosha juu ya swali hilo. Uhakiki wa hilo. Sasa anasema hivi, watahiniwa wao waliweza kuthibitisha kuwa kauli za washairi ni nyenzo muhimu katika ujenzi wa jamii bora, right? Lakini alafu anakuambia kwa kutoa hoja tatu kutoka katika kila diwani mbili walizosoma zikihusisha, lazima huo umesoma labda ni Wasakatonge, huo umesoma labda ni Malenga Wapya au mashairi ya Cheka Cheka, right? Sasa anasema hivi, Baadhi ya hoja sahihi zilizotolewa. Sasa kuna majibu haya kwamba hebu tujiulize kwamba kauli za washairi ni nyenzo bora katika ujenzi wa jamii bora, kwamba washairi wakisema kitu kinaweza kikafanya jamii ikabadilika. Kwa hiyo lazima kwanza ulinyumbue swali, ujue swali linataka kitu gani. Hilo ndio jambo la muhimu, ndio nimesisitiza lazima uelewe swali kwamba kauli za washairi, washairi wakisema labda kitu fulani, basi kinaweza hicho kitu kikabadilisha jamii ikawa bora. Labda kilikuwa ni kibaya kikatoka kwenye ubaya kikaingia kwenye uzuri. Hilo ndio maana ya swali husika. Ndio hapa maana anasema kwamba kwa kutumia hizo diwani zote tatu, Wasakatonge, Malenga Wapya pamoja na mashairi ya Chekacheka, anasema uongo, anakuambia Wasakatonge kwa mfano katika diwani ya Wasakatonge ni pamoja na sasa hizo hoja zilizotolewa, mfano mtu kama alitumia kitabu cha Wasakatonge, hoja ni kwa mfano kupiga vita uongozi mbaya. Kauli hii kwamba unapoona mshairi anapiga vita uongozi mbaya, lengo lake ni kutaka kuibadilisha jamii kuwa katika, yani kuwa jamii njema. Kwa hiyo kimsingi hapa zilikuwa zinahitajika dhamira, yani dhamira ambazo zipo katika mashairi lakini ambazo zinaikosoa jamii au zinaifanya jamii ibadilike kutoka katika njia mbaya na kuingia katika njia nzuri, kwa maana ya kwamba ndio ile tunaita kwamba anaibadilisha jamii au yani zile kauli ambazo zinaifanya jamii iwe jamii bora. Mfano hapa amesema kama ulitumia Wasakatonge walisema uongozi mbaya, kuwa na demokrasia ya kweli, right? Unapokuwa kama kuna demokrasia mbaya, jamii haiwezi kuwa bora. Kwa hiyo hiyo kauli kama ilitolewa na mwandishi, basi inajenga jamii nzuri. Lakini kuna kupinga vita ukoloni mamboleo, kupinga vita ukoloni mamboleo na yenyewe ilikuwepo, kupinga matabaka na kufanya kazi kwa bidii. Aidha, kama mtu alitumia Malenga Wapya, walithibitisha usemi kutoka hoja zilizoonyeshwa umuhimu. Cha mfano alizungumza katika umuhimu wa kutatua matatizo katika jamii. Hiyo ni kauli ambayo inabadilisha jamii, kukuza uchumi, ukombozi wa kifikra, kuimarisha mapenzi na ndoa na vitu vingine. Kama ulitumia mashairi ya Chekacheka, basi inakwambia anazungumzia kuhamasisha ukweli, kupinga unyonyaji na kutoa haki, kutetea haki ya kila raia na kuhimiza maadili mema. Tunataja namba nyingine. Namba nyingine hapa ni 48 83. Kutoka ile ya mwanzo inayofuata ni 48 83 ya vocha. Nimetaja namba mara ya kwanza, hii inayofuata ni 48 83, right? Okay. Tunaendelea sasa, tuje tuone hapa tumeambiwa katika hii, tunaambiwa hapa kielelezo, yani highlight namna hii. Kielelezo namba 11 ni sampuli ya sehemu ya majibu ya mtahiniwa aliyepata alama za juu kutokana na kutoa hoja zilizokidhi matakwa ya swali. Kwa hiyo hii tunaenda kumuona mwanafunzi aliyejibu vizuri. Alitakiwa na alianzaje swali? Hii ni sampuli ya mwanafunzi aliyejibu hilo swali vizuri. Nataka tumfate, tuende naye taratibu, tuone ni vitu gani alivifata, ni vitu gani alifanya, ili na wewe utakapokuwa kwenye chumba cha mtihani iwe kwako rahisi kujua ni kitu gani unatakiwa ukifanye, ni kitu gani unatakiwa ukiache. Naomba tuanze. Hapa anasema hivi, msikilize huyu mtahiniwa anasema hivi, nyenzo, kaanza na kauli nyenzo kama ana define, kwa maana wamesema kauli za kwa mujibu wa swali inasema kwamba kauli za washairi ni nyenzo katika ujenzi wa jamii bora. Sasa nakwambia kaanza neno nyenzo. Nyenzo ni kitu gani? Kwa hiyo hii ndio imekuwa kama key term yake kwamba nyenzo muhimu ni vitu muhimu ambavyo vinafaa kufuatwa ili kuweza kujenga kitu bora. Umeona? Hiyo ndo definition yake. Lakini akasema hivi, washairi ni nyenzo. Kwa hiyo kataja kwanza maana ya nyenzo, ndio sasa kaja kwenye kueleza kwamba washairi ni nyenzo muhimu katika ujenzi wa jamii bora, kwani kutumiwa kwa kutumia. Umeona hapa, asikia kinachosema kwamba ni nyenzo bora kwa kutumia diwani mbili. Right? Sikiliza, kwa kutumia diwani mbili, Malenga Wapya iliyoandikwa na Takiruki na Wasakatonge. Kumbuka Malenga Wapya anapohitaji anaweka semicolon, anafunga semi na fungua semi. Na Wasakatonge iliyoandikwa na huyo MS Katibu, anaweka nukta. Ifuatayo, hii yote bado ni haya moja. Ifuatayo ni jinsi ya shairi, ni jinsi washairi walivyo nyenzo muhimu katika ujenzi wa jamii bora. Sijui kama umeona hiyo introduction ilivyoshiba. Kaanza kwanza maana ya Kaelezea maana ya nyenzo. Baada ya kumaliza nyenzo, akaja maana ya washairi kuwa nyenzo, lakini kaja baada hapo kaunganisha vitabu viwili alivyosoma, na sasa anaanza kuelezea maana kwamba kwa kutumia sasa, baada ya kuelezea hiyo sasa anaanza sasa kwa maana sikaambiwa atumie vitabu viwili, anaanza kwa kutumia diwani ya Malenga Wapya. Ifuatayo ni jinsi washairi walivyo nyenzo muhimu katika ujenzi wa jamii bora. Ndo hapo sasa anaanza sasa hiyo introduction imeisha, anakuja kwenye main board kwamba kwa mfano kaanza kwa point ya kwanza kwamba kukemea uongozi mbaya. Hapa anasema kwamba kukemea uongozi mbaya. Umeona kwamba mshairi, right? Ngoja tuweke vizuri hapa kwamba mshairi amekemea uongozi mbaya kwani unarudisha maendeleo ya jamii nyuma. Cha kwanza karudi kwa mshairi. Baada ya kutaja point amerudi kwa mshairi kwamba mshairi, naomba unisikilize vizuri hapa. Mshairi amekemea uongozi mbaya kwani unarudisha nyuma maendeleo ya jamii. Anasema hii imeonyeshwa kwenye shairi la Puuzo. Kwa hiyo kwanza ametaja point. Baada ya point anamzungumzia mshairi, anaielezaje hiyo point kwamba anaonyesha jinsi inavyorudisha nyuma. Kumbuka hiyo ni kauli ya mshairi kwa ajili ya kuboresha jamii au kujenga jamii bora. Baada ya hapo sasa unachotakiwa ukifanya, unataja shairi gani ambalo limefanya hilo jambo, right? Lakini kwenye pamefanyaje lazima una quote kama umeshika. Naomba hapa tuelewane vizuri. Kama hilo shairi unaolitaja umeshika mistari yake mmoja miwili, ionyeshe. Kwa mfano hapo yeye alionyesha kwamba aliquote ile shairi kwamba unapokuwa na shida wao wanakupuuza, wanajiita kidada kufanya ajiza sijui na nini hapo mbele maelezo. Yeye amekoti shairi kama lilivyo. Baada ya kukoti shairi anakuambia hii inaonyesha kuwa viongozi hawasikilizi shida za wananchi. Sasa amerudi kwenye jamii. Kwa hiyo ili ujibu swali la ushairi, cha kwanza unaandika ile point kama ilivyo. Baada ya point unaelezea kidogo jinsi hiyo point ya mshairi anavyoizungumzia kwamba mshairi ameonyesha kwamba uongozi mbaya 1 2 3 nini, na hii inaonyeshwa katika shairi fulani, unalitaja ile shairi. Kama hujui hujakoti acha. Yaani kama hujui kukoti vile vifungu unaweza ukaacha, usitaje kwamba labda amesema hivi na hivi katika shairi la Puuzo. Lakini unaweza ukasema baada ya hapo kama umequote unaweza ukataja hicho vifungu au mistari ambayo umeikalili na kuiandika. Baada ya hapo anarudi kwenye jamii kwamba hii inaonyesha kuwa viongozi hawasikilizi shida za wananchi. Sasa tutaje tena namba inayofuata katika vocha yetu ya Tigo ni 06 46 06 46. Namba inayofuata ni 06 46. Sasa kwa hiyo unaanza na kipengele cha kwanza unataja point, kipengele kinachofuata unazungumzia kidogo mshairi amezungumziaje kuhusiana na hiyo. Baada hapo unataja shairi lililohusika katika hiyo pointi. Kama umekariri vimistari, yani umelikariri ile shairi kwamba labda inasema semaje au beti wake mmoja unasemaje, unaweza ukaukoti pale. Kama hujakariri unaweza ukaacha. Lakini baada hapo unarudi katika jamii, hiyo hali ikoje? Hilo tatizo likoje katika jamii? Ndio maana nakwambia inaonyesha kuwa viongozi wengi hawasikilizi shida za wananchi, yani wanazungumzia, wanazipuuzia kama vile hazina umuhimu. Hii hapa nakwambia hii ipo hadi katika jamii zetu, kwani viongozi hawasikilizi mahitaji ya wananchi, hivyo mshairi amekemea jambo hili. Umeona? Baada ya hapo mwishoni wa point lazima urudi kuonesha kwamba ina uhusiano na lile swali uliloulizwa. Yaani point uliyoitaja ina uhusiano. Ndio maana hapa namaliza hivyo, mshairi anakemea jambo hili. Kumbuka tumeambiwa mashairi wanatoa kauli za kukemea ili kujenga jamii bora. Kwa hiyo lazima ulifae tena. Ndivyo ilivyo kwa pointi zote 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 ambazo zimeonyeshwa hapa, kupinga matabaka nini. Hatua ni zile zile kama unavyoona hapa, kupinga matabaka. Mshairi baada ya kutaja tu kupinga matabaka, mshairi anapinga matabaka yaliyopo katika jamii. Umeona amemrejea mshairi, lakini baada hapo anakuambia hii imeonyeshwa kwenye shairi la Punda. Baada hapo, kwa sababu ameshika kipengele cha punda, ametaja hicho punda anasemaje. Baada ya hapo anafanya nini? Hii inaonyesha kuwa watu maskini hawathaminiwi na watu wa matajiri. Umeona, baada ya kutaja ile shairi anarudi kwenye jamii kuonesha ni jinsi gani, yani wanaonekanaje hii hadi kwenye jamii. Yani nashindwa nikuelewesheje. Kitu cha kwanza utataja point. Kitu cha pili Utarejea mwandishi amesemaje katika point. Ndio alichosema hapa. Mfano ameonyesha hapa kwamba baada ya kutaja matabaka, mshairi anapinga matabaka yaliyopo katika jamii za watu na matajiri na watu maskini. Hapo hapo unasema hii inaonyeshwa kwenye shairi, unataja shairi linaloonyesha. Kama hilo shairi umekariri vifungu vyake, yani umequote, kinachofuata baada ya hapo unakuja sasa unaonesha hii inaonyeshwa kuwa watu sasa wewe unaitafakari wewe kwenye jamii kwamba hii inaonyesha kuwa watu maskini hawathaminiwi na watu wa matajiri. Yani kwa jinsi ulivyoona mshairi alivyotaja pointi, alivyotaja katika mashairi, wewe ndio unaona kwamba hii kumbe inaonyesha kwamba ni dhahiri shairi kwamba watu hawathaminiwi. So kama hawathaminiwi, unarudi kwenye jamii yako sasa kwamba hadi kwenye jamii zetu mara nyingi watu wa tabaka la chini huwa hawathaminiwi na watu wa tabaka la juu. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku ndo utasema hii ni kauli au ni kitu gani ambacho kimetolewa ushauri. Ndivyo ilivyo katika vipengele vyote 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 ambavyo mtu huyu amejibu hili swali kwa mtazamo wake huo. Ni refu sana hili swali, ni refu sana na mwishoni wanakomewa kusema sampuli ya jibu hili la mtahiniwa, sampuli ya jibu zuri la mtahiniwa katika swali la 10. Mpaka NECTA wa kurecommend namna hii, it means umefanya kazi nzuri. Sasa kuna mtahiniwa mwingine hapa ambaye yeye hakujibu swali vizuri. Hii ndo kina sisi sasa. Umeona, ambao tunajibu tu shagalabagala, ndo changamoto iko hapa kwamba ngoja uone huyu mtahiniwa alichokifanya. Tumalizie sasa kwa kumtazama huyo. Kwa kumaliza diwani, umeona anavyoanza swali la 10. Kwa kumalizia diwani ya Wasakatonge, mwandishi anaonyesha kuwa kauli mbalimbali, anaonyesha kwa kauli mbalimbali. Yeah? Swali la 10 sijui kama limekatwa au ndo limeanza, lakini anasema kwa kumalizia na diwani ya Wasakatonge, mwandishi anaonyesha kauli mbalimbali. Taswira ni picha inayoonyesha what is this? Taswira ni picha inayoonyesha mbuzi na kazi za fasihi kwa lengo hiyo hiyo. Mambo ni mengi hapa, haeleweki kwa kweli huyu mtu. Ndio huyu ni mtahiniwa ambaye alijibu vibaya. Mwandishi anadhihirisha wazi viongozi wa ovyo ng'ang'ania madaraka raia, kwa hiyo hiyo. Tasiishi. Tasiishi na kujaje hiyo ni masuala yapo kwenye nanili, yapo kwenye fani huko. Anataja tasiishi. Huyu hakuelewa swali, ndio changamoto. Nimekusisitiza soma swali vizuri. Sasa tumalizie kwa kutaja namba ya vocha yetu ya mwishoni kabisa ni 638 638 638. Hapo ukipresi reli unapiga okay, utapata vocha yako na utaniandikia kwenye comment kwamba vocha umeipata. Sampuli ya jibu baya la mtahiniwa katika swali la 10. Sasa I think umeona namna ya kujibu swali. Cha kwanza unalielewa swali, unaandaa introduction nzuri. Baada ya kuandaa introduction nzuri, kitakachofuata utaandaa point, na point utaeleza kwanza, utataja point, utarudi kwa mwandishi ameelezeaje point, kisha utataja nani hilo shairi ambalo linahusika katika hiyo point. Baada ya hapo, kama umelikariri ile shairi, utalikoti pale kwamba labda hilo linasema hivi na hivi na hivi. Baada ya hapo utaonesha kwamba kumbe hili jambo lipo katika jamii, na mwisho wa siku unamaliza kwamba jamii, hata kwenye jamii zetu hili jambo lipo. Na ukifanya hivyo basi utakuwa umejihakikishia kufaulu swali lako bila wasiwasi. Zingatia namna ya uandishi, zingatia vitu muhimu ambavyo vinahitajika. Next time tutakaporudi tutakuja kuangalia namna ya uhakiki wa riwaya, jinsi gani ya kujibu maswali ya riwaya kwa wanafunzi wa kidato cha 4, na baada ya riwaya tutakuja kuangalia namna ya kujibu maswali ya tamthilia. Kama umeenjoy na hii video na umehisi inaweza ikakusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, especially kwa mtihani unaokuja, nikuombe basi usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Is me Teacher D. Kama umepata hiyo vocha na umekuwa mtu wa kwanza kujishindia kifurushi cha mchana leo, utakuwa una uwezo wa kuperuzi katika mitandao yako ya kijamii, kumpigia ndugu jamaa na marafiki. Thanks for watching. Is me Teacher D. You're welcome. Ciao.